Habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa YouTube channel hii. Leo nataka tujifunze vitu vichache. Kama wewe ni kijana, yani umri wako ni kuanzia 20 au 18 hadi kufikia 35, wewe unaitwa kijana. Kama wewe ni kijana, ufanye nini ili maisha yako yasije yakakubongonyoa mwisho wa siku? Mimi nakwambia kitu kimoja, kama wewe ni kijana na unataka maisha yasikubongonyoe, usiwe mtu wa hovyo baadaye unapozeeka uwe mzee wa hovyo, basi fanya kitu hicho kimoja nacho kinaitwa tengeneza skill, ujuzi ambao utakuwa unahitajika, ujuzi ambao utakuwa unakulipa. Tuchukulie wewe umesoma, umesomea mambo ya afya, halafu ajira hakuna, usikae ndani wala ajira hamna, ajira hamna. Unafanyaje sasa? Tafuta ujuzi mwingine. Tuseme labda ujuzi mwingine ni kutengeneza aina fulani ya dawa ya miti shamba na inatibu kweli. Huo ni ujuzi ulionao. Hakikisha una develop huo ujuzi, unauza, unatengeneza hela. Maisha siku hizi bila ujuzi wa ziada utoboi. Kwa hiyo tafuta ujuzi mwingine, ujuzi huo kutengenezee hela. Ndivyo maisha ambavyo yanabidi yaende. Bila ujuzi mwingine, ndugu yangu, utoboi. Kama ningekuwa ni mimi ndo kijana kijana nataka hela, ningetafuta ujuzi mwingine ili nitengeneze hela. Sasa kuna mtu kama mimi, kuna mtu mwingine ambaye yeye amesoma, hana kazi, analaumu tu, jamani kazi serikalini hakuna hela. Utafanyaje sasa? Tafuta ujuzi mwingine. Kwa mfano, kuna mtu mmoja bwana, yeye alikuwa alisomea ualimu. Kuingia kazini ualimu hautaki, yani ualimu hautakiwi. Yaani tuseme sio walimu hautakiwi, kwamba hamna kazi za walimu. Utafanyaje sasa? Tafuta ujuzi mwingine ambao unakutengenezea hela. Kwa hiyo jamaa aliamua akaenda zake porini nje ya mji huko. Akaenda kufungua, akaenda kufanyaje? Kufungua ilikuwa ni ranch ya, so ranch tuseme mabanda, yes, mabanda ya kufuga kuku. Sasa hizi ana kuku wengi wa kutosha. Lakini alitafuta ujuzi, ujuzi wake ni nitafuga kuku, nitatengeneza hela. Lakini siku zote, siku zote, siku zote tafuta ujuzi ndugu yangu. Yaani hata kama unaona kuna yani tafuta ujuzi, make sure una ujuzi fulani ambao unatakiwa. Ujuzi ambao uko marketable sokoni. Ujuzi. Kama hautatafuta ujuzi wowote ule, utakuwa umeenda. Kwa ujuzi, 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 ujuzi mwingine. Sasa ujuzi unapatikania wapi? Kuna kitu ulikuwa unakipenda, fuata ujuzi wake. Kuna mwingine alikuwa anapenda sana kuchezea mbao alipokuwa mdogo. Amesoma shule ambayo sio ya mbao, yaani kuna wale wengine wamesoma HGM, HGL, si nini nini, HGF huko. Umeona? Sasa wewe hamna mbao. Sasa wewe ujuzi wako unacheza sana, unapenda sana mbao mbao, unafanyeje? Hakikisha unatafuta, unaenda mahali ambapo wana ni carpenters, wanachonga vitanda, si nini nini. Mwambie naomba nijifunze na mimi kitu kama hicho hapo. Yaani ujuzi, make sure una ujuzi fulani. Usikae tu kizembezembe ndugu yangu, au sio? Yeah, hivyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza, mimi nataka nikufundishe. Sasa ukisubscribe kwenye channel, unaacha hii video bila kusubscribe, oh, hatari yako mwenyewe kwa sababu utapotea. Hakuna kuelekeza kwa lugha rahisi kama hii hapa. Usisahau kusubscribe kwenye video ijayo, tukutane. Bye.